Wanakuja kanisani wako uchi, watu wanakuja wako uchi. Mtu anakuja amevaa shoti hivi, mtu anakuja kanisani chupi hajavaa, yaani ni mtihani, anainama hivi matiti. Yaani unajiuliza anataka kutoa sadaka, anataka kulitoa titi, mahali naning'inia hivi. Wachungaji tumekaa kimya, tunaogopa. Watu wa Mungu, Mungu ni aliye mtakatifu, Mungu anachukizwa nayo mambo, tubadilike. Tunaogopa kuambia watu ushoga haufai, mwanaume hawezi kuingiliwa, tunaogopa. Ndio maana nguvu kwenye kanisa hakuna, kuna usanii tu madhabahuni. Mungu yupi atashusha nguvu zake? Mungu aina yupi? Mungu aina yupi? Mchungaji unaogopa kusema watu wasiingiliane wanaume kwa wanaume. Mungu yupi atashusha hizo nguvu? Hakuna mtu anakwenda na kimini msikitini, hakuna. Nipingeni, lakini nawaambia ukweli, na nipo tayari kutoa roho yangu kwa sababu ya kuliambia kanisa ukweli.
Amen.
Nawaeleza kanisa, Mungu hataonesha nguvu zake ndani ya kanisa mpaka tubadilike, tuache umalaya, tuache uongo, tuache zinaa, tuache ubaya, tujiheshimu, tuvae mavazi ya kumpendeza yeye. Kama unaamini neno hili sema amen.
Amen, amen, amen. Ni kweli kabisa kama alivyosema mtu wa Mungu hapo kwamba Waislamu huwezi kukuta mtu ameingia msikitini na kimini kwa sababu wenzetu hao wanasimamiana. Hawaishi tu kusema ukija msikitini sijui uje hivi, sijui mwanamke uonekane hivi, sifanye hivi. Hawaishi tu kuongea, ila pia wanakuja kusimamia. Mtu akienda msikitini na kimini hawezi kuingia. Pale pale mlangoni hawezi kuingia. Na imekuwa hivyo sasa baada ya nadhani wapo wengi ambao walifukuzwa, sijajua mpaka sasa, lakini nadhani wapo wengi ambao mpaka sasa wanaweza kuwa wanafukuzwa kwa sababu wameenda na muonekano ambao hawatakiwi kwenda nao. Sasa sisi upande wetu sisi wa Kristo ni sisi ndio tunakwama sana. Sasa mchungaji, ni kupongeze sana kwa wazo hilo na kwa maneno haya kwamba uko tayari kuchukiwa, uko tayari kuonekana utengwe, wengine wakuone wewe haufai kwa sababu ya kusema au kuongea sana, kuwakemea wanaume wasingiliane kinyume cha maumbile, kukemea wanawake wasiingie kanisani na nguo ambazo hazitakiwa zistiri. Wanawake wamesema wanawake anakuja kanisani bila kujistiri, anakuja amevaa nguo vyovyote vyote ambavyo anajisikia, anakuja amevaa nguo gauni cha mvuto kimevutika, hapa ametupia tu gauni chenyewe, ndani hajavalia nguo yoyote, vimatako vimatikisika tikisika, vimatiti kama ulivyoongea hapa mtu wa Mungu. Sasa kwa huko baba, na kupongeza sana. Baada ya hapo ni kuonyesha sasa mbele kidogo ambako ni kusimamia. Baada ya kuongea hivyo, twende sasa kwenye utekelezaji ama kwenye usimamizi. Kabla ya kwenda mbali sana, nisome maandiko katika Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha utakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mkamilifu, hata kuwa mkamilifu kufika kwenye kimo cha ukamilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwatupwa huku na huku, tukichukuliwa na upepo na upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Na nadhani huku kwingine unaweza ukaendelea mwenyewe, lakini hoja yangu hasa ilikuwa kwenye hii 11 inayosema kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha utakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo kujengwe. Kumbe kazi ya mchungaji, kazi ya nabii, kazi ya mwinjilisti, kazi yao wote ni moja, kumkamilisha mtakatifu. Wanasema utakatifu duniani haiwezekani, lakini maandiko pia yanasema kwamba utakatifu walioko duniani ndio walio bora, na hao ndio ambao Mungu anapendezwa nao. Kwa kumbe kazi ya mchungaji, kazi ya mwinjilisti, kazi ya mwalimu, kazi ya mtume, kazi ya nabii ni moja. Yaani huyu sio anakemea, huyu sio anaongea kwa upole, sio anaongea kwa kulia, yaani wote lengo lao ni moja, au wote Mungu amewatuma akiwa na lengo hili moja, kumtengeneza mtu mtakatifu, na baada ya kuwa mtakatifu afanane na Kristo.
Kwa kufikiri, kwa kutenda, kwa kuwaza. Tunaweza tukafika huko. Tunaanzia wapi? Ikiwa tu mtu mfano kama mimi nikisoma hili andiko najipima naona kwamba inawezekana. Ikiwa nilikuwa siamini kuishi bila mahusiano ya kimapenzi na akili yangu ilivurugwa sana, lakini Mungu amenisaidia. Ni mtu ambaye nilikuwa siamini kama naweza nikaishi bila kumuumiza mtu, yani kukuta kwamba namfikiria mtu, namwazia jambo jema, hata kama ni mtu, ni ndugu yako, rafiki yako, yani kukuta kwamba kuna namna unamwazia, unamfikiria vizuri, unatamani limpate jema, yani ile wazo lako la ndani kabisa ambalo hakuna anayeliona. Hiyo kilikuwa ni kitu ambacho hakikuwezekana, sikudhani kama kingewezekana. Sasa kwa kuwa mtu wa Mungu wengi wamejaribu sana kukemea, kuongea hivyo, baada ya hapo baba nikutazamisha mbele kwenye usimamizi. Njoo sasa twende kwenye hatua mbele ya usimamizi. Kuongea tu unaweza usichukiwe sana, kwa sababu ni rahisi sana kuongea. Watu kuja kanisani, yani kuongea kwa ujumla. Watu wanakuja kanisani matiti yanatetemeka tetemeka, hawavai brazia. Wanakuja kanisani watu wanakuja, wadada wanakuja hawajavaa chupi, wamevaa magauni vya kuvutika, vimakalio vinatikisa, yani vinatikisika bila mpangilio wote. Watu wanakuja kanisani wanaume, mnatembea kinyume cha maumbile, mnaparamiana wenyewe kwa wenyewe. Wanawake usagaji tunaona kila eneo, ni upumbavu ambao unasikika kila kona. Acheni na namna hizo, acheni. Ni rahisi sana kuongea, lakini sasa kusimamia tabia hizo. Aliyekuja kanisani amevaa kinguo ambacho kinachora maumbile, ukamwambia ndugu, kwa hapa kanisani hutakiwi kuonekana hivi, ondoka, amua kimoja, ubadilike au yani uamue kimoja, kunyoa au kusuka. Sasa hapo ndipo ulipo mtihani mzito. Kuongea hivi kwa ujumla, yani kuongea dhambi kwa ujumla au kuongea makosa kwa ujumla ni jambo ambalo kidogo ni kama wengi wanaliweza. Sasa baba yangu, ni kuomba kitu kimoja, baada ya kuongea namna hiyo, namna mbaya zote hizo kwa kuziweka kwenye makundi, twende sasa kwenye usimamizi. Yaani aje mtu kama mimi kanisani, ambaye mimi nikuja kanisani wakati ambao kama nilivyosema kwamba sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini sio kwamba nilikuwa naishi nilikuwa naweza, nilikuwa nakufa na tai shingoni, yani kama wanaume na watamani sana, vijana na watamani, yani nashindwa kulala, unakuta kuna muda nimevurugwa, yani wanasema, wanatumia lugha mtandao sema mwili umepata joto, nakuta mwili umevurugika, ninatamani kulala, nageukia huku usingizi huku usingizi kule huko. Nakuta baadaye nakuja kusikia kwamba ili upate usingizi kuna namna za kujitosheleza, kujipapasa papasa, ndipo upate usingizi. Aha, kumbe huko na kwenyewe kuna njia. Unajua unaweza ukatumia njia hizo, njia za kujitosheleza. Lengo lako sio baya. Lengo ni hili, kama binti ufikie malengo yako, usije ukapata magonjwa, usije ukapata mimba, ukashindwa kufikia ndoto zako za baadaye. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia mbadala ili kutosheleza, kutuliza mwili wako unapotaka kufikia malengo yako ya baadaye. Sasa mimi pia nikawa nimeangukia huko. Kwa hiyo ni hapo ikiwa 2000, nadhani mimi nimeungana na kanisa la Kikosi Kazi 2017 mwezi wa 6, mwezi wa 7. Nimefika kanisani mwezi wa 8 wa mwezi wa 8 kuelekea wa 9, I mean. Nimefika kanisani nikiwa ile hali ya kujizini, nimeona kwamba yani mbona kama si faidi, mbona kama kuna raha na imisi hivi. Hawa ambao wanakuwa tayari mpaka kufa kwa ajili ya mpenzi wake, yani mtu anasema huyu nimempenda, huyu kaka nimempenda, niko tayari mpate lolote kwa ajili yake. Anakuwa tayari hata apate madhara, anampenda mume wa mtu, yuko tayari mke wake amuue, lakini asimwache. Kuna nini huko? Basi pale ambapo akili kwa inaanza kuwaza kuna nini huko, kuna nini huko, nikasema nije nimpate walau na mimi mmoja, mpenzi mmoja tu, yani mmoja, na huyo huyo ndiye atakayekuja kunioa, ili kusudi atakayekuja kunioa asije akaona kwamba ameoa mwanamke au ameoa mwanamke badala ya msichana. Basi sasa, kwa hiyo nikiwa kwenye harakati hizo, yani macho yako juu juu, akili yangu nawaza tu napataje mwanaume, napataje na mimi Mungu, Mungu wa rehema nyingi. Jamani, ni wakati ambao ni kama sura yangu ilipakwa mavi. Vijana wakawa ni kama waniona, lakini kwa hali niliyokuwa nayo wakati ule, angetokea kijana kabisa ambaye nadhani Mungu ajua. Basi sasa katika wakati huo nikaangukia kwenye kanisa la Kikosi Kazi. Kumbuka nimeingia kanisani nikawa nimevurugwa na nataka nijue yani inakuwaje, yani mtu akiwa na mwanaume hivi inakuwaje? Wanasema usiku na nini kuna yani nisisimliwe nijue mwenyewe ni yani ni test mwenyewe ukiwa na mwanaume ukizini inakuwaje? Sasa nimefika kanisani na Nakuta naambiwa na nakuta msimamo unawekwa, mchungaji anahubiri kanisani. Sasa mchungaji Mbarikiwa anasema hapa ni kimoja, amua kubadilika ama kuondoka. Hapa sitaki kulea watu mchanganyiko. Yaani wewe ambaye unaamua kwamba nitazini mara moja kwa ulikuwa unazini, yani wewe ulishajua kuzini ni kawaida yako, unasema nitakuwa nazini sasa mara moja kwa mwezi, kama ni kuiba nitakuwa naiba mara moja kwa mwaka, kama ni kuwa nitakuwa na yani nitapunguza tu mbinu zile za mwanzoni sijui na nini. Yani nitapunguza punguza, kuacha kabisa siwezi, ila nitaacha. Yani kama nilikuwa navuta bangi, nilikuwa ni mlevi, ni mnywagongo, nimeshindikana shindikana, nitabadilisha, nitakuwa sivai tena suruali za jeans na t-shirt, nitakuwa navaa sasa mashati ya kawaida mazuri, mashati ya vitenge na labda kama ni majoo, alafu navaa suruali za vitambaa. Kama ni binti, nitaacha kuvaa vile vinguo vya ovyo ovyo vile, sasa nitakuwa navaa sasa nguo za kujistiri stiri, lakini kwa chini chini huku umalaya umalaya sitaacha, umbea umbea, maneno maneno, ujinga ujinga ule chini chini sitaacha, kujizini huko huko ndio siwezi kuacha kwa sababu hakuna anayeniona, afu natosheleza mwili wangu ili nifikie ndoto za baadaye. Mungu mwenyewe anaona hali ni mbaya. Sasa nafika kanisani nakuta msimamo ni mmoja, amua kubadilika ama kuondoka. Na mimi wakati huo nilikuwa naumwa sasa kansa ya maziwa, ni wakati ambao hali yangu ilikuwa kwa kweli nilikuwa nimedhoofika sana. Namshukuru Mungu katika yote. Namshukuru Mungu sana. Sasa ni mtu ambaye niko hivi nilivyo, naongea kwa habari ya uwezekano wa kuishi bila mahusiano ya kimapenzi na bila kuishi bila njia mbadala pia, nikiwa mimi nimeonja, yani naongea kitu hicho sio nikiwa nimesimuliwa, naongea kitu hicho nikiwa nimekiona, nimekaa ndani yake. Sasa nini naongea hapa? Naongea na huyu mtu wa Mungu, mchungaji APM, kwamba sasa baada ya kuambia watu hivyo, njoo umsimamie mtu aje kanisani kama nilivyokuja mimi kanisani kwa Mbarikiwa au katika maeneo mengi ambayo watu wengi wanakuwa wanafika kwenye makanisa ya viongozi wao. Mimi nilifika wakati ambao nilikuwa siamini kabisa sasa kwamba kuishi bila mahusiano. Nilikuwa naona ni ndoto, nilikuwa naona huyu mzee ni mkoloni sana. Sisemei kutokuolewa, kutokuolewa tuachane nako tu kwanza, sisemi usiolewe. Anasema hata kama utakuja kuolewa, lakini uje kuolewa wakati mwili wako umeunidhamisha, yani mwili wako umeumudu, kwa sababu mwanaume atakayekuja kuolewa naye au mwanamke atakayekuja kumuoa, akishajua wewe mwili wako yani unaishi kwa ajili yake, atakushika masikio, atakuendesha. Sasa kabla ya kuolewa naye au kabla ya kuoa, basi mwili wako uutulize, yani akili isiwe. Sasa nashindwa nitumie lugha gani? Lakini nikupongeze sana mtu wa Mungu, nikupongeze sana kwa maneno hayo ya msisitizo na mkazo huu. Basi baada ya hapo naomba tuangalie hatua moja mbele. Baada ya kuongea hivyo, twende sasa kwenye kusimamia. Kama ulivyosema, na najua wewe umetoka kwenye dini ya Uislamu, wenyewe hawaishii tu kuongea kwamba tumesema mwanamke unapokuja kanisani uje umefunika kichwa, mwanamke ukija kanisani sijui msikitini I mean, uje hivi na hivi, basi useme leo nimepitiwa, ni nguo zangu hazikukauka sijui nini, nikaona nini, unaingia tu msikitini hivyo hivyo. Hapana, wenyewe yani sheria ilivyo hautakiwi kutanguka. Yani wewe ukija umejipangia vya kwako kanisani hauingii. Sasa nikupongeze mtu wa Mungu. Basi baada ya hapo pongezi zangu, baada ya pongezi zangu ni kutazamisha sasa hatua moja mbele, kwamba baada ya kukemea hivyo, baada ya kuongea hivyo, tuende sasa kwenye usimamizi. Uwe tayari kuwa na washirika wachache ambao watakuwa mfano. Yani kama ni washirika sio mpaka wao wengi, kwa sababu kwa kusimamia hivyo na kwa mikazo hiyo sio rahisi wakakupenda wengi, watakupenda wachache, lakini hao hao watano watakaokupenda, hao hao 10 watakaokupenda, watakaoambatana na wewe, watakuwa wamemshika Mungu wa kweli, na watakuwa picha yako. Na hata muda mwingine usipokuwepo, walau ni kweli utakuwa na maswali mengi kusema kwamba kweli hao watu wataweza kuendeleza kazi yangu kama nilivyokuwa nafanya mimi, au wataweza, itakuwaje? Lakini katika kujiuliza, moyo wako utakuwa na katika 100% basi walau zitakuwepo 50% au 55% ambazo utakuwa unajua kwamba lakini katika washirika wangu, katika wanangu wote ambao nimewalea, nimewatoa kwenye uovu, nimewasimamia, nimewafundisha neno la Mungu na nimewafundisha namna nyingi za kumsogelea na kumpenda Mungu, basi najua katika hapa naweza kafeli na pale na pale na pale, lakini Mungu ukimsaidia, na nadhani anaweza akamalizia kazi ambayo sikuimalizia mimi, anaweza akaimalizia, anaweza akaifanya. Mungu nisaidie. Yani Moyoni mwako kunaweza kawa na furaha kidogo, kama ni kweli sio asilimia zote kwamba ukaamini kwamba usipokuwepo wataweza kufanya kama vile ambavyo ungefanya wewe, lakini walau kwa mbali itakuwepo faraja ya kazi yako ambayo umefanya muda mrefu, umepoteza pesa zako, umepoteza malengo yako, ulikuwa ni mtu ambaye utazamia kuishi hivi na vile, lakini Mungu akakuita akakukabidhi kanisa, akakabidhi watu wake, basi na wewe utasema, utakuwa na wala mbele za Mungu kwamba Mungu ulinikabidhi watu 5,000, lakini katika 5,000 nimefikisha hawa 5, 10, 20, Mungu katika hawa. Lakini licha ya hivyo kwamba wewe utakapokuwa unaondoka duniani itakuwepo amani moyoni mwako kwamba jamani, kweli nimeondoka, lakini niliowaacha nadhani wataendeleza mwendo. Kama Paulo wakati fulani kwenye maandiko katika Filipi 4:2 anasema wasalimieni Priscilla na msalimieni akina Sintike. Samahani kidogo nimechanganya majina, lakini anasema msalimieni wakina Sintike, wanawake walio Euodia na Sintike, wanawake walioshindania Injili pamoja nami. Ukisoma maandiko, ukisoma nyaraka za Paulo, unaona Paulo alikuwa ni mtu wa namna gani. Basi Paulo kuja kuona kwamba alikuwepo wanawake waliokuwa wanashindania Injili pamoja naye, bila shaka walikuwa wanafunzi wake pia. Kwa unaona kwamba pamoja na kwamba Paulo anaondoka, ila ipo faraja moyoni mwake kwamba naomba wasalimie Euodia na Sintike, wanawake walioshindania Injili pamoja nami, kwa maana ya kwamba hata kama sitakuwepo, kwa sababu walikuwa wanashindania Injili pamoja na mimi, lakini ile kazi ambayo nilikuwa naifanya wanaweza wakaendeleza, kwa sababu wanajua katika mashindano yetu ni kitu gani tuliendelea nacho, ni kitu gani tuliweza, ni kitu gani tulishindwa. Naweza nikakosa lugha ya kutumia, naweza nikakosa kufafanua kwa namna ambayo itakiwa, lakini Mungu wa rehema na Mungu wa pendo anaweza kufafanua lengo langu au nia yangu na lengo la kuongea hivi likaeleweka zaidi ya vile ambavyo mimi ningeweza kufafanua. Nitaka niseme hivi, tumetoka sasa, tutoke kwenye hatua ya kukemea. Asante, ubarikiwe na Bwana na hongera sana kwa hatua hiyo. Sasa baada ya hapo tuangalie hatua nyingine mbele. Baada ya kukemea, twende sasa kwenye kusimamia. Bora uwe na watano walio matokeo ya maneno unayosema. Yaani mtu akija kanisani kwako asikie kwamba hata kama hatakuta kundi kubwa, lakini yale maneno ambayo unayasema yawe, yani yawe mfano. Ukiwaambia wachungaji kwa habari ya kumsimamia mtu akawa msafi, aone wewe ambavyo umemsimamia. Uwe tayari kupoteza, usiwe tayari kupata pesa ya mtu ambaye anaweza akakupa pesa yake akiwa anataka akuonge, yani nakupa pesa hii ili usikemee dhambi zangu mimi nitakapokuwa nakosea, uogope kunikemea au uogope kunitenga na kunichukulia hatua kubwa ambayo itafanya wengine waogope kukosea kama ambavyo nitakuwa nimekosea mimi, ili yani pesa hii kufumbe mdomo. Uwe tayari kupoteza pesa za namna hiyo, uwe tayari kuishi kwenye mazingira ya kipweke, uwe tayari kuishi kwa namna nyingi ngumu, lakini ukiwa na lengo la kutimiza au kutengeneza watu 5, 10, 20, 30, 50, 100, 1000 walio na picha au walio matokeo ya injili yako. Kwa wakati huu ishie hapa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyeaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawa na njia zake nzuri ama sawa na njia zake mbaya. Ana heri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayepitia wakati mgumu kwa sababu ya kutetea haki na usawa, na ana heri sana mtu huyu. Wakati mwingine nasemaga kwamba ni bora kufa mapema, ni bora kufa ukiwa na miaka michache ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi, kuliko kuishi miaka mingi ukiwa umeishi miaka ya hasara. Neema ya Kristo Yesu ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Amen.